Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Taarifa tu ndogo.
Taarifa pokea Mheshimiwa Wanu.
Sawa, nitaka
Mheshimiwa Halima, nimekuona.
nitoe taarifa tu kwa mchangiaji anayezungumza. Hatukusema DG akitoka upande mmoja wa muungano ama mwingine ni siasa. Tulichosema, kwa sababu tunataka mtu mwenye taaluma pana ili kuweza kusaidia nchi iweze kupata mapato. Inapokuja kazi ya kitaalamu, hatuna haja kuspecify lazima awe mtu fulani, ila tunaweza tukaacha wazi ili akiwa Mzanzibari mwenye taaluma nzuri awe DG, akiwa Mtanzania bara mwenye taaluma nzuri awe DG, akiwa mtu mwingine yoyote ambaye ana taaluma nzuri ya kuweza kusaidia nchi awe DG. Na tukatoa mifano kwenye taasisi ambazo tulizianzisha tukiwa bado wageni, tukawa tukachukua wenzetu walivyofanya, walivyoweka msingi mzuri, tukaendelea kama taifa. Kwa nimesema niweke hiyo clear isije kaonekana kwamba kuna watu wanataka kutengeneza ubaguzi, kitu ambacho hakikuwepo kwenye hotuba yetu. Ni hayo tu Mheshimiwa Spika, ni taarifa tu ya kawaida, akiisoma ataelewa.
Mheshimiwa Wanu, umepewa taarifa, unaipokea?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa hiyo, lakini kwamba hivyo ndivyo, kama ni hivyo ndivyo alivyomaanisha, basi na zile kura kule ziwe za ndio. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa ambaye aliyekaa Mheshimiwa Saada Mkuya kwamba sheria hii ni ya mfano na ni ya mfano kweli kweli, kwa sababu nadhani na taasisi nyingine zozote ambazo zina govern pande zote mbili za union, hii sheria ni ya kuigwa. Kwa sababu nataka kusema hivyo, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko kwamba unakuta pande moja inakaa na pande nyingine kunatungwa sheria alafu pande